Kuwa serikali imeweka mikakati mwafaka katika kaunti ya Kirinyaga kusaidia wakulima kuongeza uzalishaji wa maziwa. Aidha, aliongezea kuwa serikali imeleta mashine za kisasa ambazo wakulima watatumia kukaushia mahindi yao wakati wa mvua za El Nino.
Only want to ask you to know that the commitment of government to farmers is real. We are now in another phase after harvest where we are distributing or giving out dryers for cereal dryers so that our farmers do not lose their harvest.
Kwingineko, wakulima wa mpunga kaunti ya Kirinyaga wamenufaika kutokana na mpango wa ruzuku ya mbolea. Seneta wa kaunti hiyo Kamau Murango akipokea mbolea hiyo alisema kuwa mpango huo utawasaidia wakulima kuongeza mazao yao ya mpunga.
Kwa hivyo mimi ni kushukuru serikali na wenye wamehusika, na kwa sababu hii tukifanya hilo tunajua kwamba mkulima atapata nasaha kwa kazi ambayo amekuwa akifanya kwa muda mrefu. Mambo ya barabara zenye zinaingia katika mashamba yanakuzwa mchere vizuri, watu wa kaunti wakaze kamba, kwa sababu zile barabara ni mbaya sana. Sasa hivi hata mtu mwenye ako na gari yake pick up hawezi endea kuchukua mchere mpaka aende alipe tingatinga imchukulie mchere, kwa sababu matope ni mingi sana.
Hatimaye, mbunge wa Navakholo Emmanuel Wangwe amewaomba wabunge wa seneti kuidhinisha kwa haraka mswada wa sukari uliopo mbele ya mbunge ukiwa na lengo la kutatua changamoto nyingi ndani ya sekta ya kiwanda cha miwa.
We must separate politics and development. We must develop our people. Hatutaketi tu na tuseme ati tunawachilia ati serikali huyu alichukua aenda kule. Wewe ukikataa, si atakawia wengine? Kwa hivyo mimi mpaka ninyenyekee kidogo, niokote yangu nirudishe nyumbani, nikuje mpigie makofi. Si mwanasema kunipigia makofi.
Kibisu Kadenyi, Runinga Look Up.